Hii si ya kusahau.
Kareke.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, tunayempigia simu leo hii ni jamaa mmoja ambaye ni amazing sana,
Ndiyo. Correct.
jamaa mmoja ambaye ni special katika masuala ya Kiswahili.
Naam, ana umilisi wa lugha.
Wanasema kwamba he is a specialist in lexicology.
Ala.
Lexi,
Koloji.
usishangae maka mimi mwenyewe hata sijui ni nini hiyo.
Nasemaje? Hata Bili hayupo peke yake.
Yani he is an editor, translator, interpreter, he does proofreading.
Ndiyo. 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 Yes.
Yani akona mambo kadha wa kadha ambayo amevaa kofia.
Mambo chungu mbovu.
Voice over artist, localization, subtitling, yupo vizuri.
Tuna ujamaa, watu ishi salama.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi
Safi sana Sheikh Nuhu Bakari.
mambo, vipi?
Zuberi pia aliko katikati pale, eh? Karibu.
Tupe habari mzee, ukiona simu zinapigwa saa hizi kuna jambo.
Usiogope kaka mkubwa.
Ah, unapozungumza na watu wa heka heka mzee, lazima uwe makini mzee.
Watu wa kushtukiza.
Ah, hiyo mzee, kama parare vile, hiyo ni ya kushtukiza hiyo mzee.
Mzee wangu upo hewani Radio 47.
Inakuwaje alafu sasa, yaani mtangazaji anatangazwa?
Bwana
Sasa kabla tuendelee, hebu tupige nipe nikupe kiasi.
Ehe, utaweza au mbwembwe tu
Twenzetu, twenzetu.
wenzetu, sio? Ah, sasa wewe si uanze basi ngoma, alafu ndo nikupepete.
Nianze sasa tufanye maneno naisha na nini?
Naza.
Za.
Maneno yanaisha na zi.
Zi.
Eh.
Bwana nilipigwa na bumbuazi.
Ah, napenda kula viazi. Twende haraka haraka basi, sio vieta. Fikirie sana mzee, twende.
Bwana mara nikapigwa na nikapiga nje akapita zi.
Unaona tayari ushaanza kupepetuka na kupepesuka.
Twende twende.
Yaani unatoka kule pwani na hujui hata kuna nazi, haujui kuna mbaazi, hujui watu hawapendi upuzi, wanapenda kufanya malazi, vitu kama hivyo bwana. Yaani maneno ambayo yapo mengi tu, unaanza hadithi za Abunuwasi
Bwana.
eh?
Sasa mama mzazi kako jikoni anakuna nazi.
Eh. Basi wewe twende kwenye mada ingine, sitaki unajua tena zaidi ni kuumbue zaidi ya hapo, au sio?
Unasema tayari ushampiga TKO. Mzee wangu kitengo kinaitwa hisi ya kusahau.
Eh, nini ya kukumbukwa, sio?
Nini cha kukumbukwa? Kitu kimoja tu ambacho daima dawamu hutawahi kukisahau.
Vipo vingi, lakini kwa ajili ya mazungumzo haya
Naam.
nadhani nakumbuka kitu kimoja. Mimi nilivyoanza kamusi ya Changamka kule Nation FM miaka hiyo iliyopita, nilimuita siku moja tukiwa na Mnene nilimwalika Daktari Profesa PLO Lumumba,
Naam.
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 wakati huo wakiandaa mswada ule wa katiba, yani CKRC, Constitution Review Commission ile.
Naam. Yes.
Sasa nilikuwa sijaanza kuwa mtafsiri, nilikuwa nimeingia tu kwenye nyanja ya Kiswahili kama utangazaji, alafu nasoma kipindi hicho, nasoma chuo kikuu cha Nairobi. Lakini sasa baada ya kumhoji kwa muda wa saa moja hivi Profesa PLO Lumumba
Naam.
akaona tunavyokimeng'enya Kiswahili na nini mambo kama yale. Alivyochomoka studio akaniita pembeni, akaniambia, bwana Nuhu, hebu njoo kidogo. Nikamwambia sawa. Kwanza aliniita bwa mdogo, nakumbuka kipindi hicho bado kindakindaki kijana.
Naam.
Basi akaniita bwa mdogo, njoo kidogo. Basi toka nje kashanga, Akikuita profesa hapa, sije ikawa nimechemsha hewani vile, sasa anataka kunipiga kitabu.
Mm.
Naam.
Lakini baadaye anaambia, unaona bwana, kuna mimi ndio mwenyekiti
Mhm.
wa CKRC,
Mhm.
Mm.
tunajaribu kuidadavua katiba ya Kenya, ile katiba mpya.
Naam.
Naam.
Sasa ukisikia kuna Bomas draft, Naivasha draft,
Mhm.
Mm.
Mm.
Kilifi draft, yeye ndio alikuwa anazisimamia hizo draft wakati huo.
Mm. Naam.
Mm.
So huu mchakato wa katiba umechukua muda mrefu, hiyo ni 2003.
Mm.
Sasa akaniambia, bwana, mimi mbona naona kama sasa hivi tunaandaa kikosi cha Kiswahili cha kwenda kufanya tafsiri ya katiba ya Kenya.
Mhm. Ya katiba ile.
Naam.
Sasa nikamwambia, bwana, mimi niko tayari, mimi niko tayari kabisa, hii ngoma niko nayo, ukinipatia fursa siwezi kukubwaga, siwezi kukubwaga.
Mm. Naruka nayo. Naam.
Hata kule kwetu tunasema nafanayo mimi,
Mhm.
Bwana kama Tarzan.
au sio?
Eh.
Sasa basi akaniambia fanya hivi.
Naam.
Hiyo siku ni Jumamosi, Kamusi ya Changamka, kipindi cha Kiswahili kile kilikuwa siku ya Jumamosi.
Mhm. Naam.
Mm.
Kwa maana hiyo akaniomba nimuone ofisini kwake pale Kencom.
Mhm.
Basi nikaingia pale mimi mapema sana Jumatatu kama saa 3 hivi nilikuwa tayari nishafika pale kwa ofisi yake.
Mm.
Ambia bwana mdogo umeshafika? Nikamwambia ndio. Basi akaniambia sasa, kaa pembeni kidogo pale, utafanyiwa mahojiano kidogo tu ya kujua kama hii shughuli kweli unaiweza au huwezi.
Mhm. Ama iwezi.
Mm.
Basi hakuna mahojiano wala dadake mahojiano aliyofanyika kwa kweli.
Mhm.
Mm.
Alipomaliza tu tukazungumza pale, akanisikiliza kwa makini, akasikiliza, akawa ananieleza mambo fulani fulani kuhusu katiba na nini, alafu ananiambia nikikueleza kwa Kiswahili alafu utanieleza kwa Kiingereza.
Naam.
Basi nikamwelezea.
Mhm.
Basi mwenyewe kwa maoni yake naona kama alihisi nimeiva. Basi
Naam.
Mm.
akaniambia tayari wewe utapewa barua, utapewa ualishi na inshallah utakuwa kwenye kikosi cha watakaokuwa na tafsiri katiba ya Kenya.
Wow. Wow.
Mashallah.
Kwa hivyo kwa maisha yangu,
Naam.
Mm.
huyo ndiye mtu wa kwanza aliyenishika mkono kuingia katika tasnia hii na taaluma hii ya tafsiri.
Mhm.
Hata hivi tuko na wewe tunazungumza hapa,
Mm. Naam.
Naam.
nipo kwenye kazi ya tafsiri Naivasha na chapa kazi kutoka miaka hiyo mpaka leo.
Wow. Mpaka leo.
Kwa hivyo kwa nini tukio kama hili kwa kweli nisilikumbuke,
Mm.
E bwana, lazima ulikumbuke.
au sio?
Maanake hapo sasa ndio ukahama kutoka Kibich pale, sasa hivi nasikia uko Kilimani.
Bila shaka.
Bingwa hapo sasa hivi unatunga vitu ambavyo havipo, yaani kwa kweli yaani sasa huo ni utundu na ndugu yake uchokozi.
Na uzushi.
Aiwa, hapo ananituhumu na kunihujumu moja kwa moja.
Wow. Wow.
Bwana. Kwa hiyo mzee wangu unasema kwa sasa unakula, unavaa, unalala, unaishi kwa lugha ashrafu ya Kiswahili.
Kwa kweli alinipa muuma, hamu, mori na ari ya kukivalia njuga hiki Kiswahili.
Naam. Mm.
Nikaenda nikafanya shahada yangu ya pili. Sasa hivi ni kwenye mchakato wa shahada ya tatu,
Wow.
Mm.
kutokana na moyo na msukumo huo. Wakati mwingine unapomwona mtu kama ana ishara ya kutaka kukiweza kitu na unaweza kumfaa, kwa kweli
Mm.
Msaidie.
usisite,
Mm.
Msaidie.
msaidie Mkenya mwenzio au mwanadamu mwenzako kwa usaidizi wowote utakaoweza kwa muda ule, maana huwezi kujua. Sikumfahamu Lumumba kuacha vile anavyokimeng'enya Kiingereza kingi na Kiswahili kingi kwenye vituo vya runinga na radio.
Ah, yupo vizuri.
Naam.
Basi mimi nilimuita kutokana na hilo, na yeye akaona kama kuna kitu ambacho nitakachokiweza mimi,
Mm.
Mm.
na akanishika mkono. Kipindi hicho tulikuwa na kina Mwalimu Wala
Mm.
Mm.
tukitafsiri katiba ya Kenya, tukiwa na marehemu Profesa Shitemi,
Mm.
Naam.
tukiwa na kina Profesa Kimani Njogu. Kwa hivyo niliingizwa katikati ya ziwa kubwa, bahari
Naam.
Ya magwiji na majagina.
ambayo ilikuwa ni pana, ilikuwa ni pana, lakini na Mungu naye ni nani? Hao magwiji wakakuta kumbe huyu kijana mwepesi huyu, na yeye anaimeng'enya lugha na alhamdulillah anaifahamu. Kwa hivyo ndio ikawa ndio mwanzo wa masuala mengi sana katika maisha yangu, maanake kama ulivyotaja, tunakula Kiswahili,
Naam. Wow. Mm.
Mm.
tunatembea Kiswahili, tunalala Kiswahili, tunavaa Kiswahili, tunaongea Kiswahili, tunaendesha Kiswahili, alimradi Kiswahili ndio uti wa mgongo wa shughuli za maisha yangu Na hilo lazima nilikumbuke, na
Mm.
Na hawakukosea walivyosema kwamba tukitukuze Kiswahili.
namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, au sio?
Bila shaka.
E bwana, shukran sana Nuhu Bakari kuongea nasi hapa Radio 47. Tunakuheshimu sana, personally I respect you. Na sikosi nipe nikupe, huwa sikosi.
Asante, asante. Lakini mbona unajua, samahani kidogo nikuchachawize, samahani lakini unajua uliponipigia simu uliniuliza kama tuanze na nipe nikupe. Unaonaje nami nikikuuliza kaswali nikupe mtihani kidogo au?
Twenzetu haina noma.
Wenzetu sio? Haya, na swali langu moja tu na swali la Kiswahili.
Naam.
Mtu ambaye anatumia mkono wa kushoto ambao kwa Kiingereza wanamuita left handed, kwa Kiswahili ana jina tena zuri sana, left handed person, anaitwa nani kwa Kiswahili?
Kwa kweli mtihani itabidi niende nilivalie njuga pia. Manake
Sasa ngoja, ukivaa njuga ndio utapata jibu au sijakuelewa?
kwa kweli yani kama laja kama liji.
Wasema kama laja. Bwana kushoto sana.
Haya, wacha hilo, kama hilo uliweza kukupe jibu, nikuulize lingine.
Hebu la mwisho basi.
Yani hilo anaitwa mashoto, left handed person anaitwa mashoto.
Oh, mashoto. Wow, at least.
Haya, sasa wewe unajua ni shabiki sana wa kula biriani na pilau, na kwa desturi yapo yale masufuria makubwa yale ambayo huwa yanapikia pilau hiyo au biriani, na wakati imetolewa pale huwa wanatoa ngoja kwanza sitaki kukupa jibu, wanatoa ile top layer, alafu wanapakua ile biriani au ile pilau kwenye madeste au masinia makubwa yanaitwa madeste.
Bila shaka.
Kwa hivyo wakati wanapotoa ile top layer ikawekwa pembeni, ina jina la Kiswahili. Wakishapakua ule wali ama ile biriani ama ile pilau wakamaliza, chini kule kuna layer nyingine nyeusi imeshika masizi kwenye sufuria chini.
Naam.
Mi naomba swali langu ni hili, ile layer nyeusi ya chini na hii top layer, wakati unapoepua sufuria iliyopika pilau ama biriani, zile top layer mbili zinaitwaje?
Naam. E bwana, najua mwanzo sufuria yaitwa marigedi. Ile ya chini yaitwa
Hilo lazima ulifahamu.
makulakula mambo yangu. Alafu ile ya chini yaitwa makombo.
Bana, hapo umechemsha mzee, mbona unanibwaga sasa?
Hapo umechemsha.
Yaitwaje mwanangu?
Itakuwa ni utandu na ukoko huo.
Makombo ni chochote, hata mkate ukibaki makombo, hata kidheri kikibaki makombo.
Makombo ni chochote hata githeri.
Ah, baba unanibwaga.
Mwanangu. Yaitwaje?
Basi wewe huku harusini ulikuwa unahepa kule Mombasa.
Kula tu.
Asante sana mzee wangu Nuhu.
Ile ya chini inaitwa ukoko,
Ehe.
Yes.
alafu hii ya juu inaitwa utando.
Utandu. Nimemwambia hayo maneno mawili.
Utando na ukoko.
Ya.
Pigo tena zaidi. Shukrani sana Nuhu Bakari.
Bingwa, bingwa, basi wacha tuiachie hapo. Waswahili wanasema sana inapozidi sana huwa ni makosa sana.
Kwa mpigo.
Sasa hivi mimi Nuhu naomba nisiongee sana, nasema asanteni sana.
Kwa mpigo tena zaidi.
Jamani ukipata pengine.
Njoo tukulipe.
Na hii
Si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.